Huko Ukraine, jeshi la nchi hiyo limesema vikosi vya Urusi vimeulenga mji wa mashariki mwa nchi hiyo usiku wa kuamkia leo kwa makombora 16 na mashambulizi 20 ya droni zilizotengenezwa Iran. Hata hivyo, jeshi hilo limesema mifumo ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuziharibu droni zote pamoja na makombora manne. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Kamandi ya jeshi la Ukraine imesema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Facebook kuwa mashambulizi hayo dhidi ya wanajeshi na miundombinu yalifanyika kwa kutumia aina mbalimbali za makombora na droni chapa ya Shahed zilizotengenezwa nchini Iran, na kuongeza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuziharibu ndege zote 20 zilizotumia rubani pamoja na manne kati ya makombora 16 bila hata hivyo kutoa ufafanuzi. Dnipro ni mji mkubwa wenye wakazi karibu milioni 1 kabla ya vita, ukiwa umbali wa karibu kilomita 125 kutoka safu ya sasa ya mapigano. Maafisa wamesema ukubwa wa mashambulizi ya usiku ulikuwa hauna kifani. Gavana wa mkoa Sergei Lysak aliandika kwenye channel ya Telegram kwamba vikosi vya Ukraine vilihimili mashambulizi ya aliyowaita mafashisti, magaidi na wanyama, na kuongeza kuwa jumla ya watu 8 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, akiwemo mwanaume mwenye umri wa miaka 25 aliyejeruhiwa katika shambulizi la kombora katika wilaya moja na 7 wakiwemo wanawake wawili katika wilaya nyingine. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa kundi la mamluki wa kijeshi la Urusi la Wagner Yevgeny Prigozhin amesema leo kuwa vikosi vyake vitaondoka Bakhmut mwishoni mwa mwezi huu na kukabidhi udhibiti wa mji huo kwa jeshi la Urusi.
На западных окраинах.
Safu za ulinzi zitakuwa zimeundwa kwenye viunga vya magharibi mwa Bakhmut. Hivyo PMC Wagner itaondoka Bakhmut kuanzia Mei 25 hadi Juni mosi. Ikiwa hakuna wafanyikazi wa kutosha katika wizara ya ulinzi, basi tuna maelfu ya majenerali. Tunahitaji kukusanya kikosi cha jenerali mmoja, kuwapa silaha na kisha kila kitu kitakuwa sawa.
И все будет хорошо.
Ukraine imesisitiza kuwa vikosi vyake vilikuwa vinaendelea kusonga mbele pembezoni mwa mji huo ulioharibiwa, ingawa kasi yao ya kusonga mbele ilikuwa imepungua na Urusi ikileta wanajeshi zaidi. Urusi ilidai siku ya Jumamosi kwamba ilikuwa imeuchukua kikamilifu mji wa Bakhmut, lakini maafisa wa Ukraine wamesema tangu wakati huo kwamba vikosi vya Kiev vinaendelea kudhibiti sehemu ndogo ya mji huo. Naibu waziri wa ulinzi Hanna Maliar amekariri pia leo kuwa Ukraine ina udhibiti mdogo pia ndani ya mji huo. Kwingineko, mkuu wa shirika la nishati la atomiki la Umoja wa Mataifa IAEA Rafael Grossi amesema leo kuwa mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia umekatwa kabisa kutoka kwenye ugavi wa nje wa umeme, hali ambayo amesema inauweka usalama wa nyuklia kiwandani hapo katika hatari kubwa.